Nani akaita Machaya, ashasahau kabisa kama ni golikipa.
Sawa. Emmanuel Gwau wa Getanos Manyara anasema huyu mwamuzi alielekezwa akatoe ushindi wa timu yake, sijui timu gani, lakini Beka Mnyama anasema kama kocha wa Mashujaa kakiri wamefungwa kihalali, makosa yako ndio yamewagharimu wale wanasema refa kafanya nini hapo, ila uto bana, akimalizia kwa kucheka. Kutokea Ubunju Official Kigwangala, pia nimeona ujumbe wake hapa, anasema tupo live, kama timu ya jeshi inaweza kunyongwa hivi basi hata tunayo kwenye basi kazi tunayo katika ligi yetu. Ameandika hivyo pia. Ebainet nimekuona hapa, Mashoid na wengine wengi ambao mnatuandikia ujumbe wenu pia nimewaona. Na Wakanda aliishia akiweza kuzungumzia kile ambacho kimetokea jana, ambapo ameshangazwa na hatua ambayo walifikia bodi ya ligi ya kutangaza ama kupanga tarehe ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Lakini bodi ya ligi pia amesema viporo vingine, kwa maana watapanga ratiba kutokana na namna ambavyo ratiba imevurugika.
Yeah, ndio nasema yani bodi ya ligi hawamna aliyekuwa anawazuia kupanga tarehe ya mchezo wa dabi. Yani ilikuwa ni mamlaka yao tangu na tangu. Yani tangu tarehe 8 ile bodi ya ligi wangeweza siku yoyote ile kuupangia ule mchezo tarehe. Lakini sasa hii barua ya CAS labda unaweza kusema ni alignment ya matukio na namna gani ambao wameona labda jambo lao linaweza lika make sense mbele ya hadhira ya jamii ya mpira wa miguu. Kwangu mimi kitu pekee ambacho naamini kingeweza ku make sense ama kingeweza kuja na mashiko ya ile barua ya jana ingekuwa ni majibu ya zile shutuma ambazo bodi ya ligi walizi outline siku ambayo wanatoa sababu ya kuahirisha mchezo. Mchezo uliahirishwa kwa sababu kuu mbili. 1, sababu ya kiusalama. 2, sababu za rushwa. Kwa hiyo bodi ya ligi ilibidi jana waje na report ya kusema kwamba kwa sababu tumejiridhisha fulani bin fulani na fulani bin fulani walipelekea labda tuhuma za rushwa kuthibitika ama wamethibitishwa kwamba walihusika kwenye tuhuma za rushwa, huku matukio fulani na fulani na fulani yalionyesha uvunjifu wa amani, basi fulani na fulani wamechukuliwa hatua, hivyo sisi kama bodi ya ligi tunaupangia ule mchezo tarehe. Kwa hiyo hiyo ndio ingekuwa hoja nyingine yakinifu ama hoja nyingine yenye nguvu ya kuisindikiza ile barua ya jana. Lakini bad enough ni kwamba tukija kwenye essence ya barua ya jana ile pale kwa hivi sasa, kwa sababu kilichofanyika CAS wamerudishia Yanga mpira, wameambia huo mpira pigeni back pass kwa kipa wenu, anzisheni na moja, meaning wameambiwa warudi kwenye mamlaka za ndani ya soka kuamua jambo lao. By the way, kuna watu nimeona wakifananisha kati ya hukumu and kile ambacho kimefanyika jana. CAS hajahukumu kesi yoyote ile. CAS hajasikiliza kesi yoyote ile. CAS alichofanya, ambayo ni kwa mujibu wa taratibu za CAS, nikianza upya taratibu za CAS, ni kwamba Wastara na timu yako mkifile kesi dhidi ya mimi Hamisa na Brain, sisi tutaitwa respondents, wewe utaitwa appellant. Appellant, wewe ushapeleka malalamiko yako kwamba sisi respondent tumekukosea kwa namna 1 2 3 4 5 6, na wewe una madai yako ambayo unayadai, either ni fidia, either unazidai alama tatu pamoja na magoli matatu. Kinachofanyika, sisi kama respondent tutaitwa kwanza kwenye grace period ya siku 10. Tutatakiwa kwenda CAS kujieleza. A, shauri letu litasikilizwa kwa lugha gani? B, ni nani na nani na nani watatutetea? C, kwa nini tusishtakiwe? Kwenye C hapo ndipo zilipopelekwa hoja za watu watatu. TFF alijiengua na kusema kwamba yeye hakuhusika na maamuzi. B, bodi ya ligi alitumia kanuni ya 34.13 ambayo inampa mamlaka yeye kuahirisha mchezo, huku akitumia kanuni ya 24 mpaka 26 ambazo zinawataka watu wenye malalamiko kupitia kamati za ndani kwanza kabla ya jambo hilo kupelekwa nje ya mamlaka za soka la Tanzania. Simba wao walisema kwamba nao pia ni waathirika wa kilichotokea, kwani wao walipewa taarifa ya kuahirishiwa mechi majira ya saa 8. Kwa hiyo Simba naye akasema kwamba mimi pia nimeathirika, hivyo huyu ambaye amekuja kutulalamikia huku asipewe hiyo haki ya hizo alama tatu. Kwa hiyo CAS akamwambia ha, okay, kwa sababu bodi ya ligi amesema kwamba hili jambo wewe umelifile kwetu bila kupita kwenye vyombo vya ndani, sisi hatutokuwa na mamlaka ya kuisikiliza hiyo kesi.
Napigia mstari haya maneno. CAS hawatokuwa na mamlaka ya kuisikiliza kesi ya Young Africans, meaning hamna hukumu iliyotolewa hapo. CAS hajasikiliza madai makuu ya Young Africans dhidi ya wale respondents wake watatu. Kwa nini hajasikiliza? Hajasikiliza kwa sababu Young Africans hajapita kwenye mtiririko ulio rasmi wa kufile kesi mpaka ifike CAS. CAS atachukua hukumu ambayo imetolewa na mamlaka za ndani na utaenda kukatia rufaa maamuzi ama hiyo hukumu ambayo imetolewa na zile mamlaka za ndani.
Lakini Wakanda, CAS imewataka Young Africans kurudi hapa ndani. Na ndicho ambacho ulichokuwa unamaanisha.
Ndicho nilichokuwa namaanisha.
Na hapa ndani kwenyewe ambako Yanga wanatakiwa kwenda kupeleka rufaa yao ni katika kamati ya rufaa ya TFF ambao Yanga hawakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo bodi ligi kama nawaelewa kwa kile ambacho nakifanya, kwa maana wao kupanga ratiba yao, kwa sababu Yanga hawajapeleka rufaa. Labda Yanga waje waseme hapa kwa maana washakata rufaa katika kamati ya rufaa, alafu bodi ya ligi wazuiliwe kupanga huo mchezo.
Kilichokuwa kinawazuia ni nini kama ndio hivyo?
Ama
Kupanga ratiba.
si walipeleka kule shauri CAS, kwa hiyo wakawa na
Yanga si wamekiuka nani? Wamekiuka taratibu. Hawajapitia kwao.
Cha kwanza, Young Africans walipeleka file bodi ya ligi kwa mujibu wa zile kanuni, lakini shida iliyokuwa inakuja, CAS wana ile 21 days grace period ya kwenda kufile kesi kwao juu ya matukio ambayo yametokea kwenye ligi. Kilichokuwa kimewafanya Young Africans kuruka hatua, wao waliamini hao kwanza walisema kwamba hawana imani na hawa watu ambao watasikiliza shauri lao, ambao ndo waliwatem kama kamati ya rufaa ya Tanzania.
Hawana imani nao.
Wasema kwamba hiyo kamati hatuna imani nao, na ndio maana ukiisoma ile barua ya CAS mule katikati, CAS imewajibu Young Africans na kuambia kwamba sisi baada ya kupitia tathmini ya hii barua tumejidhihirisha ya kwamba hizo kamati zenu za ndani zina weledi wa kutosha kusikiliza shauri lenu, hivyo hawatosikiliza shauri la Yanga mpaka lisikilizwe na ile kamati ambayo inapaswa kulisikiliza hili jambo. Yanga baada ya kufile kesi, wao complaint yao ya kwanza ni kwamba waliamini majibu yanachelewa kutoka, hivyo waliona ni vyema kuruka hatua, which walikuwa wamebugi kwenye hilo eneo. Kuruka hatua ndiko ambako kumewafanya kurudishwa kwenye square one. Kwa hiyo mpaka dakika hii kitu pekee ambacho kina uwezo wa kuendeleza hili sakata ni kama tu Dar es Salaam Young Africans watarudi tena pale Karume na kufile kesi nyingine ama kuendelea na lile shauri ambalo walishalipeleka pale TFF zile siku za awali. Na bad enough ni kwamba lile shauri ambalo Young Africans walilipeleka pale TFF, lile shauri majibu yake yatatoka pale ambapo ripoti ya uchunguzi wa yale matukio mawili, tukio la rushwa na tukio la usalama, yatakapotoka. Kama hizo ripoti hazitotoka kwa wakati, basi Young Africans yupo kwenye hatihati ya kupangiwa tarehe ya mchezo na atalazimika kuucheza huo mchezo, lakini anaweza akaenda ku pressurize hiyo ripoti itoke mapema, which hiyo ndo leverage pekee ambayo wanayo mpaka dakika hii. Kwa hiyo hii issue ilivyokaa ni kwamba wana room ya kurudi ndani na kutafutiwa suluhu ya jambo lao, which inawezekana baada ya kurudi kwenye kamati ya rufaa, labda maamuzi ya kamati ya rufaa yakaenda vile ambavyo Young Africans wakaridhika nayo, hivyo mwisho wa siku hawatakuwa na sababu ya kurudi CAS. Lakini ikitokea wamerudi kwenye mamlaka za ndani na mwisho wa siku ile hukumu ya kamati ya rufaa ikawa vile ambavyo wao wanaamini wamenyongwa ama wamenyimwa haki yao, basi wana room mpya ya kurudi CAS kufile kesi mpya, kwani ile kesi ambayo waliifile mara ya kwanza CAS wameshawaambia hii hatuitambui kwa sababu hatuna mamlaka ya kuisikiliza. Hivyo ukirudi mara ya pili atapaswa kurudi na kesi nyingine mpya ambayo ataifile kutokana na hukumu ambayo imetolewa na kamati ya rufaa.
Wakanda, lakini kwenye hii issue unajua kuna kitu kingine najaribu kukifikiria.
Hapo hapo kuna kitu.
Kama jana ulitoa tamko wao wataendelea na taratibu za kuupangia mchezo tarehe. Maanake hata utayari wa kusikiliza haupo.
Kwanza kuna kitu hapo. Kwa nini bodi walitangaza jana kwamba watapanga ratiba? Baada ya mechi kuahirisha, kuna sababu mbili zilitajwa. Kwa nini mechi iliahirishwa? Sababu za kiusalama na viashiria vya rushwa.
Hiyo ndio kanuni namba 34.
Yeah.
Hiyo kanuni namba 34 ina
Kwa hiyo
1-3.
vielelezo hivyo.
Ina 34 1-3.
Moja, sababu ya dharura au yenye msingi itakayokubaliwa na TFF.
sababu ya dharura
Yes. Na kanuni hiyo, by the way, kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba kwa nini mchezo uhairishwe? Tunarudi kwenye kanuni ya 34 1-3 ambayo inasema mchezo utaahirishwa iwapo bodi ya ligi wataona inafaa kuahirisha mchezo kwa sababu za dharura ama nyingine ambazo wao wanaona zinafaa.
1-3.
kwa issue za kiusalama zilitajwa hapo na issue ya rushwa.
Zilitajwa.
Kwa hiyo wasingeweza kupanga ratiba nyingine kabla hawajamaliza huo uchunguzi au hawajaja na huo uchunguzi wa hizo issue za kiusalama, nani alitishia, nani sio alikuwa anapanga viashiria vya rushwa.
Wametoa majibu.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kipindi ambalo bado hawajatoa hao majibu kuhusiana na hii, Yanga akapeleka kesi CAS. Kwa pia bodi ya ligi isingeweza kupanga ratiba kwa sababu bado kesi inasikilizwa. Kwa hiyo baada ya majibu kuja jana, kwangu mimi kuleta barua niliona ni jambo la msingi. Lakini kitu ambacho kinabaki kuwa maswali ni kwamba au ambacho tunatakiwa kuwadai ni majibu ya zile sababu mbili ambazo zilitajwa kwa nini mchezo uahirishwe. Rushwa pamoja na vitu vya usalama, kwamba hiyo hali ya kiusalama ambayo ilionekana ni shida hiyo siku moja kabla ya mchezo au kuelekea mchezo, uchunguzi wake, majibu yake ni yapi? Yaani maana yake aliyesababisha hizo issue ni zipi? Masuala ya rushwa ni zipi? Maana yake ni masuala ambayo ni jinai. Kama ni issue ya usalama, kuna mtu alitishia usalama wa mtu, maana yake anatakiwa kuadhibiwa.
Manake hii game kama itakubaliwa kapigwa, hizo issue ambazo tunazungumzia haziwezi kuja kuwekwa hadharani tena.
Sasa hapa ndo ambapo kidogo utaleta utata, kwa sababu watu watahitaji kujua mlituambia issue ni hii, mje na majibu sasa. Yaani ili kuondoa huo mkanganyiko ambao upo, bodi ya ligi anatakiwa kuja na majibu ya huo uchunguzi, kwamba tulichunguza tukabaini aliyetishia usalama labda ni mabouncer, adhabu yao ni hii, au labda ni viashiria vya rushwa ni hichi na hichi, ili swala kuweza kulimaliza. Maana yake hili jambo likiisha kimya kimya, ratiba ikapangwa, maana yake hapo sasa tutakuwa ni udikteta, kwamba mtake msitake mtacheza.
Lakini kwa picha kinachoonekana, japokuwa naambiwa simu zilipigwa.
Yes.
Kwa picha kinachoonekana unachokizungumzia hakiwezi kufanyika.
Yani sitaki kumaliza kwamba hakiwezi kufanyika.
Yaani hayawezi kuja, japo siwezi kujifunga moja kwa moja, ila sioni kama kuna mazingira ya kuja kupewa tathmini ya uchunguzi ambao walikuwa wameuzungumzia.
Ya uchunguzi wa matukio.
Yaani kwa tamko la jana tu.
Ndio maana nasema kwa tamko lile la jana kuna namna hicho ambacho nakisema kinaenda ku make sense. Lakini sasa watakuwa hawajatibu tatizo. Kwa sababu ili wajiweke kwenye eneo salama, lazima hao majibu hizo sababu yawekwe wazi. Kuna watu mpaka muda huu wanaamini hizo sababu sio za msingi au hazipo kabisa, zimetengenezwa. Huyu ambaye anaamini sababu zimetengenezwa, unamfanyaje aamini kwamba zile sababu ni za kweli?
Maana
Yaani kwamba kuna issue ya usalama.
kwenye mfano kwenye hoja kusema kwamba ya kutengenezwa, maana nje ya wao kuahirisha ule mchezo kwa hizo sababu, maana mchezo umeahirishwa siku ya mchezo.
Yes. Yeah, siku ya mchezo.
Simba wameandika of course ile taarifa yao kwa umma na kuarifa wao bodi ya ligi na TFF usiku ule ule, mpaka kufika saa ngapi?
Usiku. Usiku, usiku.
Saa 4 ile vikao sio vinaendelea nini, tamko limekuja kutolewa saa ngapi? Saa 8.
Yeah.
Okay, tuchukue pale kuanzia saa 8. Muda ulioendelea hakuna shughuli zilizoendelea pale.
Zipo.
Ziliendelea, si ndivyo? Labda ambacho pekee hatuwezi kukithibitisha labda engo ya nini ya rushwa.
Yes. Ndio maana nasema
Maanake walisimamia taratibu, mashabiki wanaingia pale nini, si ndio kilichokuwa kinafanyika?
yeah, kabla mechi haijaahirishwa
Au sijaelewa maana ya usalama? Maana kama kulikuwa kuna tukio kubwa zaidi, that means kwamba hakustahili kuwepo watu kabisa pale, wazuiliwe hata kuingia ndani.
na hiyo issue ya usalama mpaka muda huu bado haijawekwa wazi kwamba ni siku ya mchezo au ni ule usiku watu kwenye BM na watu wengine kama hao.
Yeah. Au kabla ya mchezo. Sasa hata kusema
Kwa hiyo ndio maana nasema ili bodi ya ligi na TFF kufanya wawe safi na ili jambo lisiondoke na vinyongo vya watu, lazima waweke wazi huo uchunguzi wao ambao waliufanya. Yaani mtu ambaye paka leo haamini kwamba kuna issue za kiusalama, ili kwamba huyu mtu akuamini wewe tena, lazima uje na majibu kwamba kulikuwa na kitu fulani ambacho kiliashiria uvunjifu wa usalama na watu kaahirisha mechi. Kulikuwa na kitu fulani ambacho kiliashiria rushwa. Lakini wasiposema hiyo utakuwa ni udikteta, na hii issue itasalia kwamba wale ambao waamini wataendelea kutokuamini, itaendelea kubaki kwamba hizi sababu zimetengenezwa. Kwa hiyo ili kutoa, kwa sababu kama wanatengeneza sababu ili walishe mechi, si picha nzuri kwao kama taasisi. Kwa hata yale mashiko ya Yanga kwamba malalamiko ya Yanga kwamba hawana imani nao, kuna eneo ambayo itakuwa inawapa nguvu Yanga kwamba kweli watu hatutaki kuwaamini.
Lakini sababu za Simba zilizoeleza kwenye ile barua hata kwa umma tulioishuhudia, walikuwa na wataka wachukuliwe hatua wale pia waliohusika kwenye yale matukio.
Sababu ya Simba za wao, ndio maana nasema Wa kuthibitisha yote ni bodi ya ligi. Yaani lazima haje nayo majibu.
Wakati
Hawa watu gani ambao waliashiria uvunjifu wa amani? Watu gani ambao waliashiria? Yaani mtego upo hapo. Wakija na haya mambo yakiweka hadharani, inawezekana ti nguvu ya Yanga ya kusema achezi mechi ikaisha, kwa sababu nguvu ya Yanga kama achezi mechi ni kwa sababu yeye anaamini hakuna sababu za msingi za kuahirisha mechi. Lakini vitu kiviweka wazi kila mtu atajua.
Na kingine
Sema kwenye hiyo kanuni ya 34 hicho kipengele cha ngapi? 1-3. Ukikisoma wanadai kwamba watakapoona kuna sababu za msingi.
1-3.
Na kupima huo msingi,
Mimi nafikiri zingewekwa wazi pia.
Na ujue
aya, sasa huo msingi wenyewe ambao unapimwa ni wao wenye mamlaka ndio wanapima huo msingi.
na wakati.
Kwamba inastahili au haistahili.
Na kama.